Ana akapata kibali kwa ajili ya maombi. Esta akapata kibali, akawa malkia kwenye nyumba ya Ahasuero, kwenye nyumba ya mfalme, akachukua kitu kilichoachwa na Vashti. Ninataka kusema nafasi yako ipo, pokea katika jina la Yesu. Ile fungu lako lipo, pokea kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Na kwa ajili ya maombi, ule wakati waraka ulipopitishwa Wayahudi wote wauawe, Hana akasema, Esta akasema, hatutakufa, ingieni magotini, mbuzi wafunge, kondoo wafunge, mbwa wafunge, ng'ombe wafunge, vaeni nguo za magunia, mgaragare chini kwa siku 3, na mimi nitaomba kibali, nitaenda kinyume cha utaratibu na sheria zote, tuone kama ni kuangamia na tuangamie, ikiwa ni kupona na tupone. Ninataka kusema aliposimama siku 3 zilipoisha, akaenda mbele za Bwana, akaenda kwa mfalme, akamnyoshea fimbo ya dhahabu. Ninataka kusema akapata kibali kwa ajili ya maombi. Esta akapata kibali. Pokea kibali kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Yes. Yes. Haleluya. Njia mojawapo inayompa mtu kibali, prayer, prayer, prayer.
Amen.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Maombi. Njia ya tatu inayompa mtu kibali,